Tusome Biblia katika kitabu kile cha Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Luka 19 mstari, nitaanza mstari wa 29 au tuanze 28 moja kwa moja, 28 mpaka 41 nitasoma. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akapanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao Mzeituni, alituma wawili katika wanafunzi, akasema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, mtaingia ndani, mtamwona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkalete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana ana haja naye. Na wale watumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda mwenyewe, walimwambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana anamhitaji. Wakampeleka kwa Yesu, yakatandikwa nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokwisha kuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Na alipokuwa akikaribia materemko ya mlima Mzeituni, kundi zima la wanafunzi walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo ya yote ya uweza alionao, wakisema, na ndiye abarikiwe mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo walikuwa katika mkutano, wakamwambia, Mwalimu, ukawakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatanena kwa sauti kuu. Mstari wa 41. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Haleluya, haleluya. Unajua mkutano lazima shetani atambue kwamba mahali hapa wapo watu waliokoka, na ijulikane ya kwamba yuko Mungu mahali hapa, na Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa tena ya ajabu. Waliogonjwa temu hii wanakwenda kufunguliwa, vipofu wanakwenda kuona, viwete wanakwenda kutembea, waliopoza wanakwenda kuwa salama. Haleluya! Na mabubu wanakwenda kuongea, na viziwi wanakwenda kusikia. Maana jina la Yesu ni hatari. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu, haleluya, ni jina kuu lipitalo katika majina yote. Ni jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Kila mahali alipokuwepo Yesu, watu walikuwa wakifunguliwa, wagonjwa walikuwa wakiponywa, wenye shida mbalimbali. Na ndio maana leo lazima utambue ya kwamba mahali hapa tunatangaza ya kwamba ni wiki ambalo Bwana anakwenda kutenda mambo makubwa, anakwenda kusafisha yale ambayo yanayowasumbua watu, ikiwa kuna nguvu ya kila namna. Haleluya! Hili ni wiki la ajabu, hili ni wiki la hatari. Hey! Tumesoma kitabu cha Luka Sura ya 19 ule mstari wa kuanzia 28, Biblia inasema naye Yesu wakati anakwenda Yerusalemu alipitia mahali. Alipofika katika Bethfage na Bethania, Bethania kilikuwa ndio kituo chake, alikuwa anafikia pale. Wakati anakwenda Yerusalemu lazima afike pale. Alikuwa analala mara nyingi. Alikuwepo rafiki yake anaitwa Lazaro, ndio alikuwa mwenyeji wa eneo lile. Lakini siku hiyo sasa alipofika pale akasema, sitalala, nitakwenda, kuna mahala nakwenda, maana kuna watu wanaumia. Na ndio maana Yesu anakuja kwako, anataka ufunguliwe. Haleluya! Biblia inasema akasema, alipofika karibu na mlima Mzeituni, akawaona vijana wawili, akawatuma akasema, nendeni katika mji ule ulio mbele yenu, nenda, mtakavyoingia kwenye ule mji mtamkuta mwanapunda amefungwa, hajawahi pandwa na mtu yeyote, lakini huyo mkifika pale fungueni. Haleluya, fungueni. Hey, leo ni kufunguliwa. Ikiwa kuna magonjwa ni kufunguliwa. Ikiwa kuna ugonjwa wowote leo ni kuponywa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Fungueni. Wale wakatii, wakaenda, walikaenda, wakaingia katika ule mji, wakaingia katika kile kijiji. Walipofika wakamkuta mwanapunda, ni kweli amefungwa, bado hajafunguliwa, hajawahi pandwa na mtu yote. Unajua Biblia inasema yule mwanapunda alikuwa bado mdogo, alikuwa sio mtu wa kupandwa mkubwa, alikuwa ni mdogo sana. Wakamwendea wakasema, kwa nini unamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Bwana ana haja na mji huu, ana haja na kina mama, ana haja na kina baba, ana haja na vijana, ana haja na wazee. Jioni ya leo, rabosika, jioni ya leo jina la Yesu Kristo linakwenda kuponya. Haleluya! Ana haja na watu wote walioko katika mji huu wanakwenda kufunguliwa, anga linafunguliwa, maana Bwana yupo. Akasema na haja naye, wakamchukua mwanapunda. Mwanapunda anakwenda, anakwenda. Walipofika kwa Bwana Yesu wakamkabidhi, Bwana ni huyu hapa. Mwanapunda wakamwandaa, wakatandika nguo juu yake, wakampandisha Yesu juu yake. Haleluya! Yesu akapanda juu ya mwanapunda, akawa anakwenda Yerusalemu, anakwenda Yerusalemu, akaanza safari, anakwenda, anakwenda, anaonyesha asili ya kwamba mimi ndio nikiwa naongoza. Kwa Yerusalemu ilikuwa ni mji mkuu, sisi mbinguni kwetu ni kwa Baba. Yesu anatuongoza tufika, twende kwa Baba. Haleluya! Wakati anakwenda, Biblia inasema watu wanaimba nyimbo, wanafunzi wote walikuwa wakimsifu na kumtukuza Bwana, wakasema, Hosana, ubarikiwe wewe jae, utukufu ni wa kwako, kwa sababu jina lako maana ni kuu mno. Watu wanaendelea kuimba, Mafarisayo, sema Mafarisayo, Mafarisayo wana roho mbaya, yaani shetani ana roho mbaya. Unajua shetani ni ajabu sana. Mafarisayo wakasema, mwalimu, wakanye hawa wanaoshangilia wanapoimba, wengine wanatandika mitende, wengine wanasafisha barabara ili iwe salama, ili apite mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti. Mwanapunda anakwenda, Yesu Akasema haitawezekana, hawatanyamaza. Wakinyamaza hawa, hata mawe yatazimba, hata mawe yatapiga kelele. Haleluya! Wale wakanyamaza kimya, maana mwenye mamlaka amesema hata shetani atanyamaza kimya, hawezi kufurukuta. Wiki hili ni wiki ya kufungua watu, ni wiki ambalo Bwana ana haja na watu wote, ni wiki ambalo Bwana ana haja na wewe. Ikiwa una shida, ikiwa una tatizo, ikiwa una jambo, wiki hili Bwana yupo tayari kwa ajili ya kufungua vifungo vyote ili utoke kwenye mateso ya shetani. Haleluya! Akasema waache, hata kama wakinyamaza mawe yatainuka, yataanza kumsifu Bwana. Aliposhindwa, Biblia wakanyamaza. Sasa wakati huo Yesu alikuwa anakaribia. Alipokaribia katika ule mji, mstari wa 41, alipokaribia na kuona ule mji, Biblia inasema ule mji akaulilia, akatoa machozi. Alitoa machozi ule mji. Kwa nini Yesu alilia? Kulikuwa na uovu mkubwa, watu walikuwa wanapata shida, watu walikuwa kwenye mateso, watu walikuwa kwenye tabu. Kama leo watu walio kwenye tabu, sikiliza nikwambie, wewe ambaye kwenye shida, yuko mwanaume Yesu Kristo, yuko mwanaume Simba kabila la Yuda, yuko mwanaume Yesu Kristo. Yeye ni mponyaji, yeye ni uweza, yeye ni Alfa na Omega, hana mwanzo. Haleluya! Yeye anaweza, yeye ni jemedari, yeye ni nguvu, yeye anaweza mambo yote. Hey, unajua Yesu ajabu, wa ajabu. Mimi nilikuwa mlevi. Hey, kama kuna watu walevi, aisee, nafikiri wakufikia kwangu. Nilikuwa mlevi. Wengine narudi natamba. Natamba. Nimekunywa. Natamba. Lakini Yesu, hey, haleluya! Lakini Yesu akasema Kilufi njoo, akaniita, akasema njoo sasa, yatosha, umepata tabu sasa, yatosha, yatosha kina baba, yatosha kina mama, yatosha vijana, yatosha, acha, njoo kwa Yesu Kristo. Yesu akuokoa, Yesu akutoa kwenye mateso, kwenye shida, kwenye tabu. Yesu yupo, anafungua. Hata kama ni mlevi, ulevi unakoma. Yesu akalia. Biblia inasema lilia ule mji, mji wa Yerusalemu ulikuwa ni mji ambao walimkataa. Ndio maana alitoa machozi, alitoa machozi kwa sababu alimkataa. Akasema, laiti mungelijua yapasayo amani kwenu, laiti mungelijua, laiti ungelijua mama, laiti ungelijua baba, laiti ungelijua watu waliomtena. Sikiliza niwaambie, huyu Yesu namtangaza, yeye ni yeye anaweza mambo yote. Haleluya! Laiti ungelijua. Akasema sasa, kwa sababu yamefichwa machoni pako, na ndio maana yuko adui atakaye kuzunguka wewe, utajujui sasa. Sikiliza nikwambie, usipookoka jioni ya leo, huwezi kujua atakalotokea kesho, huwezi kutokea la baadaye, huwezi kutokea la mwaka huu. Nataka nikwambie, salimisha maisha yako kwa Yesu Kristo ili asafisha hiyo roho ambayo inayokutesa, iwe ni roho mbalimbali. Liko jina, liko jina, liko jina la huyu mwanaume, la huyu mwanaume Yesu.
Haleluya! Huyu mwanaume ni hatari. Huyu mwanaume ni kiboko. Huyu mwanaume Yesu akalia. Alilia kwa sababu ya uovu. Alilia kwa sababu ya shida za wanadamu. Alilia. Akasema laiti wangelijua. Lakini sasa kwa sababu hawajui, sikiliza, kwa sababu hujui kitakachokuja mbele yako. Unajua Yesu alipotabiri, wakati ulipita miaka 70, ilipopita miaka 70, kivumbi kikaja. Kivumbi kilikuja. Kaisari Tito akaja akauharibu mji wa Yerusalemu, akaja akasambaratisha, akaja akaanza kuwatesa watu. Wakatambua yuko mtu mmoja aliwahi tabiri ya kwamba laiti tungelijua, laiti tungelijua. Sikiliza nikwambie, laiti tungelijua huyo Yesu alivyo mzuri, laiti tungelijua mateso unayopata, laiti tungelijua huyu Yesu akiingia ndani yako anasafisha. Haleluya, anaondoa kila taabu iliyoko ndani yako. Nataka nikwambie, inawezekana ulali, hata nyumbani ulali. Sikiliza ewe mtu aliyemkena, yuko mwanaume huyu Yesu Kristo, ukimpokea ni hatari, ukimpokea anaweza, ukimpokea anakubadilisha. Haleluya! Historia ya maisha yako inabadilika. Mimi nilikuwa naitwa mlevi, nilipookoka hayo yakafutika. Yesu anafuta kwa sababu amekubadilisha. Historia yako inakubadilisha, unabadilishwa historia yako. Sikiliza nikwambie, Yesu alipolia hawakutambua. Unajua injili inapohubiriwa huwezi kutambua, yako mambo yamefichwa, yamefichwa machoni pako, yamefichwa. Nataka nikwambie, mji wa Yerusalemu baada ya miaka 70 Kaisari Tito akaingia kupiga Yerusalemu. Watu wakaanza kutaabika, wanakumbuka nyuma, wanakumbuka alikuwepo mtu mmoja alikuja kutuambia. Sikiliza nikwambie, na ndio maana wokovu huu, wokovu tulionao tunatembea kwa kulinga, ni kwa sababu ndani yetu yuko mwanaume, ndani yetu yuko Yesu, ndani yetu yuko Kristo. Haleluya! Ukiokoka iko raha, iko raha. Mimi nilipookoka siku hiyo nililala usingizi. Ai, nililala nikasema, kumbe kuna maisha mengine tena. Wajua kwa shetani kuna shida. Yaani hata kulala hulali. Kwa nini? Kwa sababu yuko adui anayetikisa nyumba yako. Nikalala usingizi siku hiyo. Nikalala mpaka nikapitiliza. Kumbe nimeokoka. Unajua kuokoka kuna faida. Sikiliza, nikaanza kuwalaumu waliookoka. Nikaanza kusema kwa nini hamkuniambia mapema? Kwa sababu ila ninayopata sasa ni raha ya ajabu. Wakasema wakati wako ilikuwa hujafika. Nasikiliza nikwambie, wakati wako umefika. Uko wakati umefika, wakati wako, ewe mtu wa Mungu unayesikia, wakati umefika. Yesu aingie ndani yako, wakati umefika. Yesu akubadilisha, wakati umefika. Yesu aingie, Yesu akuponya, Yesu akulinda, Yesu akutetea. Wakati umefika, umefika wakati, sio wakati wa kuteswa. Unajua shetani ni mtesaji, na ndio maana anaitwa mtesaji. Alipoingia yule Kaisari Tito akaanza kuwatesa, lakini walikataa. Ukikataa yuko adui atakayeingia ndani yako, anaanza kukutesa. Wakati Yesu yupo, tunalala, unalala mpaka unasema jamani, Hivi kwa nini? Yaani mpaka unashangaa wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Sikiliza nikwambie, ewe mtu aliyemkena, nataka nikwambie kwa siku hizi zilizosalia, kwa siku zinazokuja, kuanzia leo anza kutambua Yesu sasa aingie ndani yako, maana Bwana ana haja na wewe, anakwenda kufungua vifungo vyote ulivyofungwa vinakwenda kufunguliwa. Hata kama kuna watu walipanga kwa ajili ya kuua, haitawezekana. Yesu akiingia, anaingilia kati vitu ulivyo navyo, anaingilia kati vitu ulivyo navyo, maana Yesu ni mtuliza bahari, anatuliza mawimbi. Yesu mzuri kabisa, Yesu mzuri, ni mzuri sana. Haleluya! Sikiliza, wakati wa sasa, wakati nimeokoka, mganga mmoja akasema, Bwana hujanimalizia hela. Nikamwambia, Bwana, mimi nimeokoka, niko ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, niko ndani yake, usiogope chochote. Yesu akiingia ndani yako, oh, anasalimisha maisha yako, oh, anasalimisha shida yako, oh, anatuliza tatizo lako, oh, anatuliza taabu yako, anatuliza. Yesu anamaliza kila kitu. Yule mganga si haelewi. Unajua ukimfuatilia mtu aliyeokoka lazima mchawi afe. Mtu aliyeokoka aliyesimama imara, mchawi hawafuatiliaki. Wanafahamu, wanajua hawa watu wanaye Yesu, hawa wana mtu ambaye ni tofauti, ndio maana hawatuoni. Ukisoma kitabu cha Kolosai ile sura ya 2 mstari wa 3, anasema uhai wetu umefichwa. Jamani, sasa kama umefichwa, tuko duniani lakini tumefichwa. Hey, kwa Yesu kuzuri, yaani tumefichwa. Njoo kuficha Yesu, njoo Yesu kuficha ili usiwindwe na adui. Njoo Yesu kuficha ili usiendelee kutafutwa. Njoo Yesu kuficha, njoo kwa Yesu leo. Okoka mpendwa, acha mateso, acha kuhangaika, acha kuteseka. Yupo mwanaume simba kabila la Yuda. Hey! Tumefichwa. Sasa akaanza kufuatilia, asielewe nimefichwa. Anafuatilia, kumbe mimi nimefichwa. Bwana amenificha. Tamani Bwana kuficha. Njoo kuficha Bwana. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka, akasema, nikisema Bwana yule jamaa ananidai ni mganga. Umeokoka, twende twende, umeokoka, ukakutana naye uso kwa uso. Nikisema tupite nje, nikisema twende. Nilikuwa bado mchanga, nina wiki 2 hapo 3. Twende, naenda yule jamaa nikakuta amesimama. Leo nimekukuta. Hey, kazi kaka kibinadamu. Akasema jamani, huyu bwana huyu leo. Jamaa nimesimama leo kwa nisimama kimya ananisikiliza. Nikasema Bwana mimi nimeokoka. Umeokoka wewe? Akasimama kama dakika chache. Anatazama, kumbe ana mashine. Anatuma mashine. Ye, ameokoka huyu. Haleluya. Lakini Biblia, sikiliza, alipotaka kama dakika chache akaona mimi sitikisiki, nimesema nimeokoka, akageuka akaanza kukimbia. Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Na mimi nikasema nimeokoka, nimeokoka. Ukiokoka Yesu akiingia ndani yako hakuna silaha itakayokujilia, maana Yesu ni jemedari, maana Yesu ni mwanaume, maana Yesu anaweza, maana Yesu anaokoa. Yesu Yesu yuko. Haleluya, anaponya hata kama uweza, anakuwezesha. Haleluya. Sikiliza, wakati huo amekimbia, ndipo imani ikaongezeka kwamba Yesu ni hatari, ni hatari, ni hatari. Sasa sio hivyo tu, akaja naona alipofika nyumbani akawa anaendelea kufanya fanya mambo yake. Sasa baada ya siku chache ngoma ikaanza kupigwa, gungu gungu, fulani ameondoka duniani. Anacheza na aliyefichwa. Ukifichwa hulogeki, ukifichwa hakuna kulogeka tena. Haleluya! Maana Yesu akiingia ndani yako, yeye ni ndiye anayesalimisha maisha yako, anabadilisha uhai wako, anabadilisha historia yako, anakutengeneza, anakutengeneza. Haleluya! Unakuwa kiumbe kipya, yanakuwa ya kale yamepita, yanabadilishwa kuwa mapya. Haleluya! Sikiliza ewe mtu aliyemkena, nataka nikwambie jioni ya leo, njoo kwa Yesu akubadilisha. Ana haja na wewe, ana haja na wewe, ana haja na wewe, wala usiogope. Dini tuliziacha, nikaingia kwa Yesu. Haleluya, akanibadilisha. Simama hapo ulipo. Leo tulikuwa tunatangaza, kesho ni kivumbi.